Karibu sana. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, hii ni Radio Sibuka, lakini tuko live kupitia Kipepeo Digital TV. Baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya maandamano ya amani tarehe 24 Januari 2024, leo wameitisha tena maandamano yatakayofanyika kwa siku tatu, mikoa tofauti na tarehe tofauti. Huyu hapa katibu wa chama hicho John Mnyika amezungumza na waandishi wa habari. Tumsikilize alichokizungumza, yatakuwa ni wapi na ni tarehe ngapi. Huyu hapa tumsikilize kwamba maandamano ya amani wataendelea nayo ndani ya mwezi wa pili, ni wapi na ni mkoa gani. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Itafanyika katika majiji matatu makubwa ya nchi yetu, na tumewaita kuwatangazia ratiba ya awamu ya pili hii ya maandamano katika majiji matatu. Maandamano awamu hii ya pili yataanzia katika jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi wa Februari. Takwenda jiji la Mwanza, na tukitoka jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi Februari, maandamano yatakwenda jiji la Mbeya tarehe 20 mwezi wa Februari mwaka huu, na tukitoka jiji la Mbeya maandamano yatakwenda jiji la Arusha tarehe 27 mwezi wa Februari. Kwa hiyo mwezi huu wa Februari ambao tunaanza leo tarehe 1 Januari ni mwezi wa maandamano, na maandamano hayo yatakwenda hatua kwa hatua. Tarehe 13 mwezi Februari Mwanza, tarehe 20 mwezi Februari Mbeya, tarehe 27 mwezi Februari Arusha. Tayari ofisi ya katibu mkuu imekwisha wasiliana na kanda tatu ambazo majiji haya matatu yapo. Kanda ya Victoria ambayo jiji la Mwanza liko ndani ya kanda hiyo katika mkoa wa Mwanza, kanda ya Nyasa ambayo jiji la Mbeya katika mkoa wa Mbeya lipo, na kanda ya Kaskazini ambapo jiji la Arusha katika mkoa wa Arusha lipo, kwa ajili ya kuanza kufanya maandalizi ya maandamano haya. Baada ya maandalizi kukamilika, maandalizi ambayo yamekwisha anza, tutawatangazia ruti ama njia za maandamano hayo na masuala mengine yanayohusiana na maandamano hayo. Lakini ajenda kuu ya maandamano haya ikiwa ni sehemu ya vuguvugu la kudai haki. Ajenda kuu ni zile zile mbili. Moja, tunaitaka serikali iwasilishe mpango wa makusudi na wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi. Pili, tunaitaka serikali ifanye marekebisho ya kikatiba na kisheria yenye kuwezesha uchaguzi huru na haki na kuendeleza mchakato wa katiba mpya kwa kuondoa bungeni miswada mibovu inayoendelea kujadiliwa bungeni hivi sasa ambayo haikidhi haja na haitibu matatizo yanayoendelea. Mwenyekiti wakati anatangaza maandamano haya wakati wa uzinduzi wa vuguvugu la kudai haki tarehe 13 mwezi Januari mwaka huu, alieleza kuwa maandamano haya ni ya nchi nzima. Dar es Salaam ilikuwa ni mwanzo. Tulitarajia baada ya mwanzo wa Dar es Salaam tarehe 24 mwezi Januari, baada ya maandamano ya kwenda Umoja wa Mataifa na kuwasilisha barua ile na ujumbe wa wananchi, serikali ingesikiliza maoni ya wananchi. Mosi, serikali ingeondoa miswada mibovu bungeni.
Pili, serikali ingetoa kauli ya kuwasilisha mpango maalum wa makusudi wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Fatma Thabiti Ramadhani, ni mkazi wa Mkuranga. Tukiongelea kuhusu gharama za maisha, kiukweli gharama za maisha zimepanda. Yaani wananchi kila kona unakopita wanalia. Si kwamba haya mambo ni kwa wanasiasa tu wanapiga kelele, lakini hata wananchi wa kawaida sema hawana pa kusemea. Lakini maisha yamepanda, ukiangalia kuanzia nauli. Nauli zimepanda mara mbili ya hapo mwanzo. Lakini pia ukitizama maharage ambayo watu wengi tulikuwa tunakimbilia, leo hii maharage ni bei inayokaribia na nini? Na bei ya nyama. Kwa hiyo mambo kama haya ni bora serikali ione ni jinsi gani kuwapunguzia gharama wananchi wake, ili wananchi waweze kuishi kwenye maisha angalau wanayoyaweza, kwa sababu kipato cha wananchi ni kidogo. Mwananchi wa kawaida anategemea aende shamba, mwananchi wa kawaida anategemea auze mandazi, auze miogo, auze vitumbua, ndio angalau aweze kuilisha familia yake. Leo gharama za maisha jinsi zinavyopanda, mwananchi wa kawaida anashindwa kuimudu familia yake, unakuta anashindia mlo mmoja na wakati ana familia kubwa. Kwa kweli tunaiomba serikali iangalie hili janga la kupanda kwa gharama za maisha, iwapunguzie wananchi wake mzigo. Wananchi wanahitaji kuwa na maisha bora. Ukizingatia Tanzania yetu ina utajiri wa kutosha, lakini bado serikali haijaweza kuitengeneza nchi hii ya Tanzania kuwa katika mstari sawasawa, bali inakuwa ni mzigo kwa wananchi kuwapandishia gharama za maisha.
Kwa majina naitwa Lecho Peter Mkadara, ni mkazi wa Segerea. Kusema ukweli, maisha ya wananchi kwa sasa yako juu sana, ukiachana hata na hayo maandamano ya Chadema, lakini kusema ukweli maisha ya wananchi yako, maisha yamepanda sana, maisha yako juu, simenti zimepanda, maisha yamepanda, vitu ni bei ya juu, nyama ni shilingi 8,000, yani dagaa tu wenyewe dagaa kifungu kidogo ni shilingi 1,000, simenti zimepanda bei, simenti hazikamatiki kabisa, bati 22,000 jamani. Yani kwa kweli maisha yako juu, yani kama inawezekana serikali iangalie upya hili jambo, itushushie bei vitu, mambo ni magumu huku kitaa. Yani kwa mfano hizi mvua zilivyonyesha hapo juzi kati, yani gharama ya usafiri imepanda, yani ni lazima upande, unajikuta lazima upande bodaboda kwa sababu ya barabara ni mbovu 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 sana. Unakuta sehemu ya kwenda na gari moja unabidi utumie bodaboda, gari haziendi. Lakini mwisho wa siku pia vila upandi, yani vitu vimepanda, gharama ya maisha imekuwa juu, lakini mshahara uko pale pale. Yani kiufupi mshahara at least hata wangetupandishia mshahara, lakini sasa mishahara iko pale pale. Gharama